Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
End of weekend, another Sunday. Tukiwa tunamalizia kwa uzuri kabisa weekend hii hapa ya leo, mimi niseme tu happy birthday kwa wote ambao wamezaliwa kwa siku hii hapa ya leo. Pia nikushukuru kwa kuendelea kutufuatilia stori zote kale ambazo tunakusogezea hapa hapa Public Media, na niko hapa Queen of Social Media tayari kwa kuhakikisha kwamba unaendelea kuzienjoy na kumalizia weekend yako vizuri kabisa ukiwa unaisikiliza Public Media na mimi Queen of Social Media Ray Kavishe. Kama kawaida yangu, basi huwa sikaukiwi wala siishiwi. Of course nipo na story kutokea kule katika kiwanda cha Bongo Movie ambayo inamhusisha mwigizaji Rammy Galis. Bwana Rammy Galis amesema bado mzimu aliyekuwa video vixen maarufu hapa Bongo, marehemu Agnes Gerard almaarufu kama Agness Masogange, unaendelea kumtesa kwa aina fulani hivi. Rammy ameiambia Public Media jinsi anavyotokewa na Masogange kwenye mazingira tofauti tofauti. Yaani imekuwa ni ngumu sana kumsahau Masogange. Kuna wakati siamini kama amekufa, lakini kuna wakati nasikia kama ananiita au namfananisha na mtu njiani, au naweza nikaangalia filamu yetu tuliocheza pamoja hata kwa wiki mara mbili, alisema Rammy ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Agness Masogange ambaye alifariki dunia mwaka jana. Ndio kama hivyo, mzimu unaendelea kumtesa. Ikumbukwe kwamba wawili hawa walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini ndo kama hivyo Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi Agness Masogange, na Rammy movie ya mwisho aliweza kucheza na Agness Masogange ikiwa bado haijatoka, na yenyewe imeweza tu kutoka mwanzoni mwa mwaka huu hapa, na kwenye movie hiyo basi Masogange alionekana kufanya vizuri sana. Sasa kwa mtu ambaye umemzoea aliyekuwa mpenzi wako akikuacha, kwa kweli inaweza ikawa kukutesa au unaweza ukahisi ni mazingira ya kutatanisha, lakini mimi naamini ni kile kitu ambacho kwa sasa hivi bado kipo kichwani kwa Rammy, kwa kuwa ni watu ambao walikuwa wamezoeana kwa namna moja ama nyingine. Mimi niseme tu pole nyingi zimwendee Rammy ambaye mpaka sasa hivi anaendelea kuteseka, lakini pia ikumbukwe Agness Masogange aliacha mtoto mmoja ambaye kwa sasa hivi anaenda kuingia kidato cha pili ambaye alijulikana kwa jina la Sania. Sania alimaliza elimu yake ya msingi mwishoni mwa mwaka jana na aliweza kufaulu vizuri kabisa akipata daraja A na kuweza kuanza sekondari akiwa amefaulu kwa kishindo, huku akiwa ni ameondokewa na mama yake. Lakini pia Rammy sio kwamba alizaa na Agness Masogange. Mtoto huyo basi Agness Masogange alizaa na kijana mwingine aliyejulikana kwa jina la Sabri. Kwa hiyo Sania Sabri mpaka sasa hivi yupo chini ya uangalizi wa familia huku akiwa bado anasoma na anatarajiwa kuingia kidato cha pili. Huyo ni Rammy ambaye pia hata katika msiba wa Agness Masogange basi tuliweza kuona kwamba alikuwa anazimia mara kwa mara, japokuwa zilitoka story kwamba alikuwa anajifanyisha, lakini hii hapa ndo Bongo bana, mpaka mtu akuamini kwa kitu chako ambacho kimekutokea au unachokifanya inakuwa ni ngumu sana. Mimi nikwambie tuendelea kutufuatilia Public Media, na nimekusogezea story hiyo hapo kutokea Bongo Movie inayomhusisha Rammy Galis ambaye anasumbuliwa na mzimu wa Agness Masogange aliyekuwa video vixen, mwigizaji, lakini pia aliyekuwa mpenzi wake. Nikwambie tu till next time, nikutakie tu Jumapili iliyo njema kwako. Bye bye.